Serikali ilifanya tathmini ya utendaji kazi serikalini kuanzia mwaka 1998. Kutokana na tathmini hiyo, mwaka 2008 serikali kwa mara ya kwanza ilitunga sera ya menejimenti na ajira katika utumishi wa umma. Utekelezaji wa sera hii unasimamiwa na Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ambayo ndiyo ninayoiongoza. Kwa mujibu wa sera hii, inaelekezwa kwamba ajira zote katika utumishi wa umma zipatikane kwa njia ya ushindani. Aidha, sera hii inaelekeza kiundwe chombo mahususi cha ajira katika utumishi wa umma kitakachoshughulikia na kusimamia upatikanaji wa wataalamu mbalimbali. Chombo hicho ni Sekretarieti ya Ajira ambayo kama nilivyoeleza hapo awali tayari imeundwa kwa mujibu wa sheria ya utumishi wa umma. Kama sehemu ya utekelezaji wa sera ya menejimenti na ajira katika utumishi wa umma na sheria ya utumishi wa umma, mchakato wa ajira katika utumishi wa umma huendeshwa na Sekretarieti ya Ajira kwa niaba ya mamlaka za ajira ambazo zinajumuisha hizi zifuatazo. Ziko wizara, idara zinazojitegemea, sekretarieti za mikoa, mamlaka na wakala za serikali. Lakini kundi la pili ni mamlaka za serikali za mitaa na kundi la tatu ni taasisi na mashirika ya umma. Haya yote yanahitaji watumishi na hawa wote tunawaita waajiri. Sheria inayoanzisha Sekretarieti ya Ajira imeweka bayana mipaka ya majukumu yake, ambapo ajira zote zinazohusu mihimili ya Bunge na mahakama na vyombo vya ulinzi na usalama zinaendelea kusimamiwa na mihimili na taasisi hizo, na hivyo kutoihusisha Sekretarieti ya Ajira. Vile vile, kwa mujibu wa kifungu cha 29A(1) cha sheria ya utumishi wa umma, ili kukidhi mahitaji ya sasa ya serikali, kimempa katibu wa Sekretarieti ya Ajira uwezo wa kukasimu madaraka kwa afisa mtendaji mkuu au kwa mamlaka ya serikali za mitaa kuendesha mchakato wa ajira kadri atakavyoona inafaa. Kwa sasa, katibu wa Sekretarieti ya Ajira amekasimu madaraka kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, Benki Kuu ya Tanzania BOT, mamlaka za serikali za mitaa kwa baadhi ya kada, pamoja na vyuo vikuu vya umma. Taasisi hizi zinapoendesha mchakato wa usaili huishirikisha kwa karibu Sekretarieti ya Ajira, ambapo mjumbe wake anakuwepo ili kuhakikisha taratibu zote muhimu zinafuatwa. Baada ya kupokea vibali vya ajira na kuvichambua kwa kushirikiana na waajiri, Sekretarieti ya Ajira huandaa na kutoa matangazo ya nafasi za kazi kupitia tovuti yake ya www.ajira.go.tz iliyoanzishwa mwaka 2012. Vile vile hutumia akaunti rasmi za mitandao ya kijamii, yaani Facebook, Twitter, X, Instagram na WhatsApp channel. Aidha, Sekretarieti ya Ajira kupitia mifumo ya TEHAMA imeunda mfumo wa programu ya rununu, yaani Ajira Portal mobile app, kwa watumiaji wa vifaa vya Android na iOS. Unampa taarifa mwombaji kazi juu ya uwepo wa nafasi za ajira moja kwa moja kupitia kwenye simu yake ya kiganjani. Vile vile, waombaji waliosajiliwa kwenye mfumo wa kidijiti wa USSD hupokea taarifa za uwepo wa nafasi za ajira kupitia simu zao za kiganjani. Na hata hivyo, ili mwombaji wa ajira aweze kupokea taarifa hizo, anatakiwa kubofya *152*00# na kisha kufuata maelekezo. Hivyo ninasisitiza waombaji wote wa ajira wajisajili ili waweze kupata taarifa hizo moja kwa moja. Hatua hii ya kutumia mifumo ya TEHAMA ilifikiwa ili kuendelea kuboresha utoaji wa huduma na kupunguza gharama kwa serikali pamoja na waombaji wa fursa za ajira, tofauti na mfumo uliotumika awali wa njia ya magazeti, redio na runinga pekee katika kutoa matangazo na kuita waombaji kwenye usaili.
Matangazo hayo yalikuwa hayawafikii wadau wote kwa wakati, pia yalikuwa na gharama kubwa kwa serikali na kwa waombaji wa ajira. Maombi ya kazi kutoka kwa waombaji wa fursa za ajira katika utumishi wa umma hupokelewa kwa njia ya mfumo wa kidijiti unaojulikana kama Ajira Portal. Mfumo huu humwezesha mwombaji kutumia maombi yake ya kazi popote alipo kwa njia ya kidijiti, yani online application. Mfumo huo humpa mrejesho wa papo hapo endapo maombi yake yamepokelewa ama la. Tofauti na zamani ambapo maombi yalikuwa yanapokelewa kwa njia ya barua. Uchakataji wa taarifa za waombaji kazi wanaowasilisha maombi ya fursa za ajira hufanyika kwa njia ya kidijitali mara tu baada ya tangazo la kazi kuisha muda wake. Baada ya hapo, maafisa wa Sekretariat ya Ajira huanisha taarifa zinazowasilishwa na waombaji wa fursa za ajira na sifa zilizoainishwa kwenye tangazo la kazi ili kupata orodha fupi ya wanaokidhi vigezo na wanaopendekezwa kuitwa kwenye usaili, yani shortlisting.